Vodacom, kazi ni kwako.
Karibu, mi naitwa Asteria Mvungi, ninazo stori 7 kali za mastaa wa Bongo kutoka katika mitandao yao ya kijamii. Idris na Wema ni majina ambayo tumeyasikia sana. Yeah? Yametrend sana kwenye social medias all over, speaking of Instagram, Facebook and Twitter. This was after wawili hao kusema kwamba wana uhusiano wa kimapenzi in public. Yeah? Lakini rumors zinasema these two have broken up. Hili swala linawafanya wawili hao kuongelewa zaidi na zaidi ya hata walivyokuwa kwenye mahusiano. And mimi kwenye udadisi wangu nikaenda kwenye page ya Idris, nikagundua amefuta naye picha zote, lakini akaacha this one post ambayo alikuwa ameipost like 4 weeks ago. Akawa ameandika maneno haya: mimi na wewe sio wa kawaida, ninalala na kula, kuongea na kuamka nikikufikiria wewe pekee. Kama ambavyo unaweza kudhani kuwa umebarikiwa kuwa na mimi, lakini hapana. Mimi ndiye niliyebarikiwa kuwa na wewe. Mwanzoni nilikuwa naona sio kitu cha kawaida mimi kuangalia ndani kwangu kwenye kabati langu na kuona nguo zako na viatu, na ukiwa unaongea na mimi unaniambia vitu kama hivi hivi, baby, akiwa wa kiume utafanyaje? Maana naona unakazana sana kuhusu wa kike. Au ukiingia jikoni kwangu na kutawala nyumba yangu kwa chakula kizuri, jinsi unavyoangalia wanawake wengine wanaponisogelea, jinsi ambavyo unajua nahitaji busu lako ama lile kumbatio zito, unavyonilazimisha kuangalia Disney Channel, unavyowahi kuamka mapema ili kunitengenezea breakfast. Naweza kukuletea uwaridi zuri sana, ila kamwe haliwezi kufikia uzuri wako. Ukiwa na wivu na sonya sonya, ila mimi huwa natabasamu tu. Nitakulinda, nitakudekeza, tutagombana, tutapika pamoja, tutaangalia movies pamoja, tutaendesha gari usiku bila sababu zote za msingi. Tukae pamoja na kuangalia nyota angani. Wewe ni zaidi ya nilichoomba. Wewe ni kila kitu kwangu, mke wangu. Mwah. Mrembo Wema hajataka kabisa kuliongelea swala la Idris na watu wanavyosema kwamba she has broken up with him. Instead amekuwa akipost picture za bidhaa ambazo zipo katika duka lake and lipstick ambazo zina brand yake. And lately amekuwa akipost picha ya mtoto wa Kim Kardashian anayejulikana kama Saint West na kusema ninampenda sana na siwezi kuacha kumwangalia. Halafu akatag Fake Life 20 na kuandika hivi, hii ni kwa ajili yako mpenzi. So mi nilipoona hivyo nikacheki huyu Fake Life 20 ni nani haswa mpaka Wema amededicate picha hii kwake. Ila ilivyoonyesha huyu sio shabiki au mtu wa karibu na Wema kutokana na bio yake ilivyokuwa imeandikwa. Na maandishi yenyewe ni haya: mgumba habebi mimba wala azai. Wema acha kupost watoto wa watu, zawa kwako umpost. Aibu una fake mpaka mimba. Siku Wema akizaa naenda olewa na Boko Haram. Video ya Zigo remix ya AY featuring Diamond Platnumz ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana within the country and outside iliripotiwa kufungiwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania, yani TCRA, kwamba isichezwe katika TV stations hapa Tanzania.
Kwa kweli nyimbo nyingi, kwa mfano Tanzania bado hatujaweza kuwa, labda ni gharama au vipi, lakini watu wengi hawajakumbuka hilo kwamba wimbo ni maarufu. Unapotengeneza video lazima ujue unataka ionekane muda gani na muda gani, lakini kwa kadri muda unavyokwenda na watu kuelewa wajibu wao, hili swala itafika mahali sasa na sisi tutaanza kuwa na club version. Ikipigwa club, nakumbuka Dr. Remy, nilikuwa nakwenda kwenye miziki ya Dr. Remy. Dr. Remy wimbo wake Mambo kwa Socks, alikuwa baadaye usiku anapo zile nyimbo ukienda Lang'ata Social Hall haimbi tena Mambo kwa Socks, anaimba mambo hadharani kabisa, lakini iko kwenye club. Na alivyoenda kurekodi wimbo wake Radio Tanzania hakurekodi yale matusi ambayo anaimba kule Lang'ata Social Hall. Sasa na sisi hapa tunatakiwa tuangalie. Sawa, wako watu wanapendezwa na hizi nyimbo, wako watu wanazipenda, na ndio maana kuna DVD zake ambazo mtu ukinunua hata ile DVD inakuwa na age pale PG-18. Kwa hiyo unajua hii ni adult material, lakini kama unataka upige radio version ambayo itaonekana hata na watoto na nini, inabidi sasa uangalie yale maudhui, hata kuedit, kuondoa yale masuala ambayo yatawakwaza watoto au yatakwaza baadhi ya watu kwenye jamii. Ni lazima pia kuwafikiria kwamba pamoja kuna wengine wanafaidi, wanaenjoy hicho kitu, kuna wengine pia hawapendi na wanaona wanadhalilishwa. Kwa hiyo kuna sisi kama mamlaka tunawajibika kwa makundi yote mawili.
Linux na Barnaba ni wanamuziki wanafanya vizuri sana katika mziki wa bongo ama bongo flavor industry. We all know that. Yeah, lakini jana Linux alitweet kwenye Twitter yake na kusema kwamba Barnaba Classic, nimekuwa nikikuamini sana kwenye utunzi na uimbaji, lakini je, why unakimbia kukutana na mimi kwenye wimbo mmoja? Na mda akaweka hashtag akaandika na mdau kaweka dau.
Baada ya Linex kutweet hivyo, Barnaba aliamua kumjibu Linex kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: eti waungwana, samahani na naomba mnisaidie. Ukweli mimi huwa nakimbia kweli? Sasa nakushangaa sana mzee Linex unapoleta hadithi za mimi kukimbia. Mzee kweli wewe, mimi ni kukimbia au umekimbia uwezo mzee? Kingine nataka nikwambie wewe Linex, najua unapenda sana nyimbo zangu na pia huwa unapata baadhi ya line mbili tatu zinazokusaidia ndugu yangu. Alafu mwambie mdau aweke dau nililosema mimi, sio wewe. Na kwanza mimi sinaga dau maana muziki wangu ni chakula. Sasa sikusomi mzee. Akaika emoji za kukasirika na kama anaandika pamoja na pesa. Hashtag ya Jesus is my power. Mwanamuziki wa Bongo Flava Shilole aka Shishi Baby alimake headlines these 2 days baada ya kupost picha yake na kuandika caption ifuatayo: anatafuta mwalimu wa Kiingereza mzuri jamani, huu sio utani, nipo serious, naona hali ishakuwa si hali. Akapost na emoji za vicheko. Soon natakiwa kuonana na Nicki Minaj, hivyo lazima nijinoe. Akaweka na namba ya simu. Okay Shishi Baby, we got it. Siku ya jana tarehe 23 February 2016, Shilole huyu huyu Shishi Baby alipost picha nyingine ya Nedy Music ambaye people were saying these two are dating, rumors are having it. Akamuwish happy birthday kwa caption ifuatayo: happy birthday my ngosha wane. Actually ameandika kwa Kilugha, so nitakavyosoma please do not laugh. Nale kutogwa sana onene ngwi anike wako moyo langu limekudondokea, akamtag at Nedy Music. Ila caption inajielezea Shishi Baby we see you. Nay wa Mitego amezidi kuipromote singo yake mpya ya Shika Adabu Yako na kusema pia amesikia tetesi kutoka kwa watu kwamba wimbo huo umefungiwa kuchezwa katika radio stations Tanzania. Lakini yeye binafsi, yeye kama yeye Nay wa Mitego hajaambiwa chochote wala hana taarifa zozote kutoka katika Baraza la Sanaa Tanzania, I mean BASATA. Alafu Nay pia aliposti picha na kuandika hivi: tangu Shika Adabu Yako itoke ni wiki ya pili tu imetimia jana, lakini mpaka muda huu zishatoka nyimbo kama 5 za kunijibu. Hii sijui kama ishawahi kutokea kwa muda. Wimbo ambao wengi wamejaribu kunijibu, japo zote naziona ni mbaya kiukweli kabisa. Wengi wamepanic. Ijumaa hii video ya Shika Adabu Yako Februari 26 itatoka rasmi. Well, story ya Ray Kigosi ambayo imechukua a very wide stories nyingi sana zimeongelewa kuhusiana na Ray Kigosi baada ya yeye kujibu swala la kwamba kwa nini anakuwa mweupe. He was a little bit chocolate, right now he's light skinned, like very light skinned. Watu wengi wameongea sana na kumuuliza why. Yeye alisema kwa sababu anafanya mazoezi sana and he drinks a lot of water. Haya ni majibu ambayo aliyajibu kwenye one of the exclusive interviews. So yeah, Linah Sanga ambaye ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana katika Bongo Flava industry, jana alipost video moja ambayo alikuwa studio yeye pamoja na producer Tudd Thomas na Dito and other people wakiwa wanaimba. This song actually ilikuwa inaongelea maji. Wanasema kwamba Lina hanywi maji sana lakini mweupe. It's a little bit of a joke but serious, just to make everything go good.
Lina mweupe lakini hanywi maji mengi mengi. Lina mweupe lakini hanywi maji mengi mengi. Lina mweupe lakini hanywi maji mengi mengi.
Usiku wa Februari 20, 2016, mwigizaji Lulu ilibidi aandike tu kwenye page yake ya Instagram kuhusu taarifa za yeye kufumaniwa na Idris Sultani ambaye siku za karibuni amekuwa akijulikana kama boyfriend wake Wema Sepetu. So Lulu aliandika, huyo ulodai kanifumania hana hata taarifa. Guys, hizo drama zenu za kwenye mitandao sio kila mtu ana entertain. Tushafanya drama sana kabla hata ya hiyo Instagram. Kwa hiyo kama mnatafutaga mtu wa kugombana au kugombanisha watu na kila mtu, mlipobonyeza sasa hivi ni red button. Nyie mnafanya drama za mitandaoni, watu tumeshafanya drama za live na tumechoka. Tumeamua tu kujituliza. Tuheshimiane jamani. Baada ya posti hiyo ya Lulu, Wema Sepetu naye alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akaandika hivi: mwacheni katika hili. Akamtagi Lulu akaandika, lala kwa amani baby, nimesema mimi. Watu hawajui mwanzo wa vitu ila wanavyoongea kama wanavijua. Mimi nitaendelea kukaa kimya ila mwacheni huyu mtoto tafadhali.
Wema a couple days ago ilijulikana kwamba amefuta picha zote za Idris ambazo alikuwa amezipost kwenye her Instagram page. Na hizi ni baadhi tu ya picha za Idris ambazo Wema alizifuta katika ukurasa wake wa Instagram. Kama hii hapa aliandika hivi, naipenda hii picha sana. Nyingine ameandika MCM, yani Man Crush Monday. Siku ya Jumatatu imekuwa ikipata hashtag nyingi sana za zilizoandikwa MCM, ikiwa ina maana ya kutaka kueleza namna unavyomkubali mtu fulani ama mwanaume fulani na mapenzi yako juu ya mtu huyo. Posti nyingine alipost kama hizi hapa. Hii nyingine akaandika, haya tuanze upya maana matusi ni mengi ila bado mimi namfeel. Kama mnavyoweza kuona jamani. You can also subscribe on our YouTube channel that is Millard Ayo.